Sema kwa ule mtu mwenye anakulanga bibi za watu, yeye pia lazima bibi yake kuliwe, kwa sababu umekula bibi ya mtu. Bibi ya mtu ukikula, automatically ako na nyota ya umalaya, alafu unachukua hiyo nyota unaenda tena kula nayo bibi yako, automatically unaambukiza bibi yako pia spirit za umalaya, unaget? So huyu bibi yako pia hizo vitu huwezi elewa. Oda, oda. Swali iko swali.
Ah, swali hapana.
Swali moja.
Time bwana.
Usiwafungie. Wacha rwade ulize moja. Kuja. Songa hapa. Haya, nyamazeni.
Nataka nikuulize. Umesema ukikula mwanamke wako kwa bunge ako na nyota ya umalaya, ubebe umalaya upeleke kwa nyumba. Ukikula upata hapo mwanamke ako na pesa, ukikula huyo mwanamke utapeleka pesa kwa nyumba?
Very good. Umeuliza swali mzuri. Mahali umeuliza ndio hujui. Najaribu kusema hivi. Mnajaribu kusema hivi. Unaona wale marafiki wenye unatembea na wao ndio watafanya ukuwe mtu mwenye unataka kukua. The more unakatia wanawake wenye wako na pesa, uko na high chances ya kuwa na pesa. Nawaambia, si lazima akupee pesa, sio lazima akupee pesa. Oda, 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 oda. Nani wewe? Kuna swali?
Order, members. Order. We. We. Mali, we. We. Please. Hiyo mchezo sitaki. Nataka kama uko na swali unabeba mkono.
Spika, hakuna swali bana.
Huyu jamaa anataka toka kwa floor.
Time ni mbaya.
One minute.
Wewe, time bwana, ongee nini?
Najaribu kusema hivi. Sio lazima.
Sisi hatuna, kwani wewe ni maskini?
Niko tu na mambo mawili. Oya nani, niko na mambo mawili nitoke hapa. Sio lazima huyu mwanamke akupe pesa cash. Oya nani? Good. Sio lazima huyu mwanamke akupe pesa cash ati ndiye change maisha yako. Hapana. Nimewaambia life ni spiritual. Wakati unakula mwanamke mwenye ako na hiyo nyota ya utajiri, utajiri ni nyota, na kuna utajiri ya kurithi na kuna umaskini ya kurithi. Angalia, jiulize swali, wewe ni maskini, unakaa hapa kwa gunia. Babu yako alikuwa tajiri? Hapana. Baba yako? Hapana. Babu ya babu yako? Hapana. Wewe utakuwa tajiri? Kukuwa tajiri yako chances ni kidogo kabisa. And that's why wadosi walishagundua hii maneno. Saa hii hatupatikana na mtoto wa mdosi unataka kuoa. Huyo mdosi anaweza kutafuta ili akupee pesa wachana msichana wake. Kwa sababu utazaa na msichana wake uzae hiyo nyota ya umaskini kwa boma yako. Nikimalizia Spika. Kwa hiyo mada ya huyo kijana, kwa mada ya huyo kijana mumeuliza, oya nani kidogo tu. Kwa mada ya huyo kijana mmeuliza ati huyo kijana ameogopa huyo mama. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Mwanaume ukitaka kujua mtu msichana mwenye anakupenda ya ukweli, fanya hivi. Oya buda kidogo. Spika, kutongoza msichana maskini ni very dangerous. Kidogo tu. Kutongoza msichana maskini ni very dangerous. Kwa sababu gani? Kujua kama msichana maskini anakupenda ama anataka umalizie shida zake ni ngumu kutofautisha. Lakini msichana mwenye ako na pesa yake ama mwenye amerent nyumba yake pale bedsitter na anafanya kazi yake tao, ukienda kukatia huyu msichana, rent anajua kujilipia, bill zake anajilipia. Huyo msichana kitambo abebe mdomo yake na akuambie yes nakupenda, uanga amemaanisha anakupenda. Lakini kwa wasichana wetu wa hapa hapa hiyo hawa uji nini nini,